Mfugaji wa Tanzania hanufaiki na mfugo wake, kwa sababu mfugo kama mfugo, tuchukulie mfano wa ng'ombe. Ng'ombe kama ng'ombe, kuna mazao ya ng'ombe. Mazao ya huyo mfugo unaitwa kwa mfano ng'ombe, kuna nyama, kuna ngozi, kuna kwato, kuna damu, kuna pembe. Sasa mfugaji anachojua ni kwenda kumuuza ng'ombe wake tu, akishamuuza mambo mengine yote hayajui. Lakini sio huyo tu, hata yule anayenunua ng'ombe sasa, mchinjaji yule ambaye ni mtu wa kati, huyu ndio anakati kumtoa kutoka kwa mfugaji kwenda kwa mlaji. Huyu naye ndio hajui kabisa kwamba yeye anachofika na anachuna ngozi, anachuna ng'ombe, akishamchuna ng'ombe kinachoendelea pale ni kuuza nyama. Baada ya pale hajui faida ya mifupa, hajui faida ya ngozi yenyewe, hajui faida ya kwato, hajui faida ya pembe, hajui faida ya damu. Kwa hiyo nafikiri mfugaji wa Tanzania pamoja na wale wanao nani wadau wa hiyo nani hawajui umuhimu wa hizo nani faida hizo ya mazao ya mifugo.
Kwa kweli hivi sasa wafugaji hawanufaiki na mazao yanayoendana na mifugo. Mazao yenyewe ni kama kwenye ng'ombe watu wanashughulika na nyama tu peke yake, lakini kuna mazao kama damu na mifupa pia na pembe na mbolea pia. Kwa hivyo mbolea kama mbolea inajulikana kwa kila mtu, anajua kazi ya mbolea, si ndio? Alafu pembe ninavyofahamu mimi kitaalamu, pembe inatumika kama kwa kutumia vifungo. Alafu kuna vitu inaitwa kwato. Kwato ile inatumika kama gundi. Umeona, mifupa pia inatumika kwa chakula cha kuku. Damu pia inatumika kwa chakula cha kuku, kwa maana mifupa ile unaweza ukasaga. Kisha saga inakuwa ni chakula cha kuku. Na damu ile unaweza ukakausha, ukawatumia mifugo wako kama kuku na wapa.
Ni kweli kwamba sisi wafanyabiashara wa ng'ombe tunapata hasara kubwa, kwa sababu tunapochinja ng'ombe tunalazimika kutupa ngozi kwa sababu hakuna wateja wa kununua, na tunapotupa pia kwenye maeneo ambayo tunatupa inakuwa kaka kwa wananchi waliozunguka pale, kwa sababu inakuwa inaleta harufu na kuleta wadudu, jambo ambalo kiafya sio nzuri sana. Lakini pia tunakosa mapato kwa sababu ya kukosa wateja kununua damu kama maeneo mengine kama vile Arusha, Dar es Salaam na Dodoma. Unakuta kwamba watu kule damu kule watu hawatupi na mbolea vile vile. Lakini pia kwenye kwato tunalazimika kutupa, jambo ambalo kwa wengine ni fursa ya kupatia riziki. Sasa hapa kwetu Kiteto hatupati wateja wa kununua ngozi wala damu wala kwato wala pembe na mifupa pia, kiasi ambayo tunapata hasara kubwa sana kwenye ng'ombe.
Na lazima kutupa.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani serikali waone jinsi gani tusaidia kwenye hayo maeneo ili tuweze pia kupata riziki kwenye hayo maeneo ambayo tunazoea sasa hivi kutupa.
Naomba serikali isaidie wafugaji wanufaike na mazao fugo ili waweze kupata faida, kwa sababu kutokana kielimu kiuelewa bado ni mdogo. Kama inawezekana wangepewa uwepesi huu kuweza kuwasaidia.